Kuoa manake wanasema ukioa umeoa, manake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sana.
Bwana tulia bwana, usiwe na wasiwasi. Niko hapa. Kama alivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man, kama mtaona mimi sifai basi nyinyi mnafaa. Na nasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja ya kujitambulisha, shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa, tulia bwana.
Jamani, sio shida zetu hapa. Natazama Maks Media, Maks Media kama Maks Media hawana mbambamba kama unavyowaona, sio shida zao mabosi zangu hao. Ni kicheko.
Ukiitaka ombea wenda umeshuka, itategemea tu wewe umeutaka kutoka kwa nani. Sasa kuna jambo ambalo nalibadilisha kidogo.
Ndio.
Nafikiri baada ya hili tendo tutaendelea na matendo kwenye hii screen. Kwa sasa tumrudishe hapa Simba, bwana harusi mwenyewe aje hapa kuja kumkaribisha best man wake.
Sawa. Ehe. Diamond Platnumz.
Huyu ndiye atakayeenda naye sasa kwenda kulikamilisha hili. Ila hujatuambia bwana, shughuli itafanyika wapi?
Uwanja wa Taifa.
Watu waendelee kutufuatilia na uzuri sasa hivi watatufuata kwa kasi, habari watazipata kwa urahisi zaidi kwa sababu watakuwa wamehamia Airtel.
Naam. Karibu.
Mabibi na mabwana, naomba nimlete kwenu swaiba wangu, mshenga wangu, best man wangu ambaye niko naye moja kwa moja katika huyu mtu ambaye tunampenda na kuzama katika mahaba, Airtel.
Naam.
Ladies and gentlemen, give it up to
Makofi mengi sana kwa mshenga, kwa best man.
Best man.
Makofi mengi sana.
Makofi mengi kwa best man.
Simtaje.
Tumtaje, hujamuona hapa hapa.
Hatumtaji mpaka tumuone hapa.
Best man, makofi mengi kwake. Best man ni huyu hapa.
Ehe.
Bonge la baba tolu kabisa. Lidubwana.
Jitu la miraba minne.
Jibwana moja kubwa kabisa. Jitu la miraba minne.
Naam.
Ozo best man.
Makofi kwa best man.
Makofi mengi sana kwa best man. Karibu sana kwa best man.
Se, jambo ni zito hilo.
Ndio.
Haina haja kusimama pale hapa hapa. Mimi si ndo nakusimamia kwa nyuma. Wanasema kama shoes imepata mjambaji. Na wanasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Na kuamkia, yani usiku wa leo kuamkia kesho, kuna watu watapigwa na kitu kizito chenye ncha kali. Na kwa sababu niko hapa hamna kitakachoharibika. Binafsi sina haja ya kujitambulisha, shughuli zangu zinajulikana. Nimekuelewa, tulia bwana, usiwe na wasiwasi. Niko hapa. Kama alivyomtambulisha hapa bwana harusi kwamba kuniita mimi kama best man, kama mtaona mimi sifai basi nyinyi mnafaa. Maana mtu akishaamua bwana mimi nimeamua kuwa na mtu fulani ndio ananifaa katika jambo langu, basi hamna kitakachoharibika. Na mimi na bwana harusi kiufupi ni watu wazito, mnatujua. Na kila mtu kwenye sekta yake anajulikana uzito wake. Na tuko hapa kwa ajili ya ili lililotuleta hapa. Na mimi kama best man niseme kwamba huyu bwana alipozama na mimi kuna sehemu pia nimezama, lakini sio mbali sana, ni humo humo. Lazima uzame sehemu ambayo ina speed ya 4G.
Super kabisa,
Super.
Super 4G.
super 4G.
Alafu inapatikana kila sehemu. Ogopa hiyo. Ogopa. Hiyo hatari baba. Fela. Hatari mjomba. Hiyo unatulia hapo pembeni unagusa tu futari, viazi, sausage, yani hatari tupu. Lakini pia kumbuka haina kusuasua. Ndio maana nasema kama kitu hakina kusuasua manake kuna sehemu zinasuasua. Ubabaishaji mwingi. Unapigwa kidogo usiku unaibiwa Senti vyako kwa asubuhi unasema, hey, mbona hamna kitu? Kuna watu wezi mjomba, lakini hapa unaambia kuna kusuasua, speed ile ile ya 4G, hatari tupu. Kiufupi, na mimi nimehamia Airtel.
Makofi kwa mshenga best man huyu bwana, mtu mzito.
Ndio.
Hapo nilikuwa sijamuona. Kumbe Zembwela. Mzee mwenzangu sio kwake, hebu nikuhagi kwanza.
Na bwana. Habari tumehamia.
Na kushawishi uhamie. Kwa sababu mimi si unajua nilipokuwa niko huku rasmi.
Ndio.
Ijulikane hivyo. Kwa hiyo maana yake na maana leo nitasimikwa rasmi.
Sawa. Leo.
Nikiwa na bwana harusi.
Sawa.
Ila bwana harusi kama ni sound kweli ataoa leo.
Iko hivi. Huyu bwana kwa namna ambavyo wiki nzima hii ametusumbua. Kaoa. Kaoa Joti, mashaka ondoa, na mimi sio nikaribishe. Mimi niwakaribishe ninyi. Mimi kitambo nishachukua mzigo nikaweka gambani, nikashusha kwenye paja na dribble.
Na kwenye kuoa manake wanasema ukioa umeoa. Maana yake wewe ni mwepesi sana kukaa mbali na nguo.
Sana. Nakuelewa. Nakuelewa. Na mimi na kama miezi miwili tumekutana pamoja.
Ndio.
Sikuwa najua kama una afya nzuri kiasi hiki.
Lakini nataka niko pazito.
Huku ulipohamia. Ndio maana nakwambia nilikuwa sijui kama una afya nzuri kiasi hiki.
Kwa speed ya 4G. Yaani kidogo tuambia muda maongezi huo. SMS hizo. Alafu hakuna kusuasua muda wote kuhitaji. Tupo.
Kasi zaidi.
Hatari.
Una download faster, una upload faster.
Hatari. Hatari baba.
Bado wewe na best man wako naomba mkakae.
Baadaye tutawaita hapa kwa ajili ya kupata picha ya pamoja.
Njoo, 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 Joti. Sijakuzoea hiyo. Kwenye kuondoka.
Ndio style ya kuhamia hiyo. Bwana safi.
Asante.
Makofi kwake Joti.
Makofi mengi sana kwake. Sasa The Smartphone Network.
Smartphone Network.
Bwana, umekiona kiatu cha Joti?
Kile ni Super 4G.
Kile.
Na mshenga wake au best man wake Joti.
Asante sana. Bwana, sisi tushuke hapa, macho kwa stage.
Ndio.
Macho kwa stage. Asante. Asante sana Amia Airtel. Super 4G.
80% ya Tanzania mtandao umefika kwa kasi zaidi ya Super 4G.
4G.
Tuna kila sababu kwa wale ambao bado hamjahamia kama alivyofanya Diamond, tufanye hivyo.
Sasa
Lakini pia Diamond yeye mwenyewe ametumia mtandao huu kwa ajili ya kuweza kuwafikia mamilioni ya vijana na amefungua fursa nyingi sana kwenye kutumia mtandao huu ambao ni wa kasi, kwa biashara zinafanyika kwa kasi ile ile.
Ndio.
Mambo yetu tunasema una download faster na una upload faster.
Na una upload faster. Sasa hii Airtel, kwanza moja kati ya sifa yake, yani visifa vile.
Naam. Ndio.
Unajua nikianza kumzungumzia mtu bwana unamfahamu Orest, ataniambia yule bigi. Sijui unanifahamu, sifa ya kwanza.
Sifa ya kwanza hiyo.
Yule kama Rick Ross. Si sifa ya pili. Sasa sifa ya kwanza ya Airtel ni Super 4G.
4G.
Sifa ya kwanza. Alafu haina kusuasua.
Sua. Yani.